Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, tukiendelea na somo la fiqhi ya faslu rabi' katika mlango wa 9. Sin sual, ma hiya salatu dhuha, ni ipi swala ya dhuha? Ma hiya salatu dhuha, ni ipi swala ya dhuha? Aqalluha, uchache wa salatu dhuha rakaatani, ni rakaa mbili. Wa afdaluha, na ubora wake zaidi salatu dhuha thamanin, ni rakaa 8. Wa waktuha, na wakati wa salatu dhuha minalirtifai, ni kuanzia kuangatika jua, yani kiasi cha mti wa fumo, ila listiwai, mpaka kulingana jua. Manake hapo pana hadfi kama tunavyokariri katika balagha, kuna maneno fulani huondoshwa yakabakishwa maneno ambayo huwa yajulisha kuwa pana maneno yameondoshwa. Minalirtifai, kama hapo kuanzia kuangatika, manake kuangatika nini ama kunyanyuka nini? Manake jua kiasi cha mti wa fumo, irtifai shams qadra rumhi. Na ila listiwai, mpaka kulingana. Kulingana nini? Istiwai shams, manake wakati wa saa sita sita. Wala haimaanishi kuwa saa sita ndo istiwai, ni kimafuhumu. Watu ukiwaambia saa sita huelewa kwa akili zao kuwa ndio jua liko pale katikati, kwa sababu ile sita katikati, baina 12 na 12, sita iko katikati. Ni istiwai ya kimahesabu, lakini kuna istiwai ya jua. Kwa ufupi, pale jua likiwa katikati, na hutegemea istiwai kwa kulingana na matembezi ya jua katika zile fusuli na kuzipita zile buruji. Saa ingine huwa ni nyuma ya saa sita, saa 5, saa 5 na robo, saa 5 na nusu, kulingana pia na sehemu na namna jua linavyochomoza matwalia. Qala al-imamu, amenena al-imamu Shafi'i, wa thabitun anhu sallallahu alayhi wasallam, na yenye kuthubutu, lenye kuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu, ni ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tanafala ama al-fathi, alifanya ropozi, aliswali ropozi ama al-fathi, mwaka wa fathi Makka, bithamani rakaatin duhan, kwa rakaa 8 za duha. Yani ikijulisha hii hadithi ama haya maelezo kuwa duha urefu wake ni rakaa 8, kwa sababu amul fathi, mwaka wa fathi Makka, Mtume aliswali mpaka rakaa 8. Salatu duha ni swala ina khasais nyingi. Miongoni mwa khasais za salatu duha, yafungua milango ya riziki. Na duha ni wakati jua linapokuwa limeangaza kwa uzuri na ufafanufu. Na Waarabu wana msemo, jambo likiwa wazi, yani wanasema kama ili jambo liko wazi, wudhuha shamsi fi rabi'ati nahar, kama sampuli ya jua linavyokuwa wazi katika mchana wa saa 4, ambao hapo huwa dhuha imekuwa na nguvu. Sin sual, ma hiya tahiyatul masjidi, ni ipi swala ya kuamkia msikiti? Kuamkia msikiti kwa Kiswahili chengine shadhi, kuamkua msikiti. Kuamkua ni kuita, kuamkia ni kusalimia, maamkizi mema.
Na hii ni swala tusannu rak'atani tahiyatul masjidi liman dakhalahu fi ayi waqtin kana, husuniwa rakaa mbili za tahiyatul masjidi kwa atakayeingia msikitini. Liman dakhalahu, kwa atakayeingia msikitini. Fi ayi waqtin kana, katika wakati wowote uwao. Fi ayi waqtin kana, katika wakati wowote uwao, maanake wakati wowote utakaokuwa. Qala al-imamu, amenena al-imamu Shafi'i, wa man dakhala masjidan, na yoyote atakayeingia msikitini, faliyarka fihi, basi aswali katika msikiti, kabla an yajlisa, kabla ya kuketi. Na hapo imetajwa faliyarka ni dhikrul juz'i biiradatil kulli, sio arukuu. Faliyarka aswali, hiyo ni kitajwe kitu kidogo kwa kupendelewa kitu kizima, na ndio tukaambiwa huwezi kufahamu Qur'ani, hadithi, maneno ya Kiarabu mpaka usome balagha. Ikiwa hukusoma balagha itakuwa mkuvutana, faliyarka arukuu, faliyarka aswali. Sasa shida itakuwa nini? Huyu hakusoma balagha, yeye huona ile kurukuu bwana, rukuu kuswali. Utaendaje tu msikitini aklan, urukuu kisha upige salamu, umeenda tu pap, kisha pap pap, hapo hapo, haukusimama, hukuitadili, hukusujudu. Dhikrul juz'i biiradatil kulli, aswali kabla ya kuketi. Sin sual, ma hiya sunnatul wudhu'i, ni ipi sunna ya udhu? Ma hiya sunnatul wudhu'i, ni ipi sunna ya udhu? Tusannu ba'da alwudhu'i, husuniwa baada ya kutawadha, rakaatani, rakaa mbili. Husuniwa kabla ya udhu rakaa mbili. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amenena Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, man tawaddaa nahwa wudhu'i, yoyote atakaye tawadhi mfano wa udhu wangu. Man tawaddaa nahwa wudhu'i, yoyote atakaye tawadhi mfano wa udhu wangu. Thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili. La yuhadithu fihima nafsahu, hazungumzi katika hizo rakaa mbili na nafsi yake, yani hawazi, ndio yakusudiwa hapo. La yuhadithu fihima nafsahu, hazungumzi ndani ya hizo rakaa mbili na nafsi yake, bimaana hawazi. Ghufira lahu, atasamehewa, ma taqaddama min dhambi, yale ambayo yametangulia kutokana na madhambi yake. Ama waweza ukafasiri ma taqaddama min dhambi, madhambi yake yaliyotangulia. Hiyo mimi itakuwa ya tabiini. Sin sual, udhkur li ba'dha shuruti alqudwati, nitajie mimi baadhi ya sharti za kuandama. Maanake kumwandama nani? Imamu, kumfuata imamu. Nitajie mimi baadhi ya sharti za kumfuata imamu. Alqudwa hapa hukusudiwa maamuma kumfuata imamu. Mina, miongoni mwa sharti za kumwandama imamu ama kumfuata imamu, an la ya'lama almamumu butlana salati imamihi, ni asiyue maamuma kubatilika swala ya imamu wake. Yeye ni maamuma akijua kuwa huyu imamu hana swala hafai kumfuata. Kwa hivyo yeye asijue maamuma kubatilika swala ya imamu wake. An la ya'lama almamumu butlana salati imamihi, wa an la yakuna alimamu, na asiwe imamu ma'muman ni maamuma. Maanake vipi? Saa ingine mtu hufuata nani? Imamu. Akaja na mtu akamgusa yule maamuma kuwa na yeye amfuate huyu, ye mwenyewe yuwafuata, hayawezi naye kufuatwa. Watu wa usulul fiqh, ulama wa usulul fiqh wana kaida wasema, almashghulu la yushghalu, almashghulu la yushghalu, mwenye kushughulishwa hashughuliki. Ye mwenyewe hushughulishwa na yule imamu, na wewe waja wampatia tena jukumu. Kwa hivyo almashghulu la yushghalu, mwate kwanza amalize kuandama. Kama amechelewa akisimama sasa yuko peke yake, haya na wewe mfanye imamu. Wala ummiyan, wala asiyeyua kusoma chenye kuandikwa. Wala ummiyan, wala hafai imamu awe ni ummi, hajui kusoma kiloandikwa. Wa an ya'lama intiqalati imami, na ajue manakiliko ya imamu wake. Maamuma ajue namna anavogura imamu. Kugura ni kuwa kwenda rukuu, kutoka kwenye rukuu, kusujudu, ujue. Sio wewe hujui, wewe uswali kibahati nasibu nasibu. Na hii hutokea katika sengine Ramadhani ama hii misikiti ya kisasa, utaona mahali pana wake mashariki kwa wanaume magharibi, ati stara hiyo stara, lakini waone wale wanawake wale ndo wanaume ama yule ndo imamu. Sasa saa ingine stima zimepotea, haya wamerengwa, hawajui imamu ameinama ameinuka, saa ingine hukosea haswa imamu. Sasa kila mmoja ikawa sasa haiwezekani, na haswa wanawake, na hutokea upande mwingine kwa wanaume. Mtu umeenda kuswali mahali huonani na imamu, hujui imamu yuko wapi, yuko wapi. Sasa utamfuata vipi mtu ambaye hujui sahi amerukuu ama amesujudu ama amesimama? Ndio pale ikiwa patapatikana kutoonana, paweko muballigh. Muballigh ni yule humsaidia imamu kwa wale wasomuona, ili akisema Allahu akbar, Allahu akbar, samia Allahu liman rabbana walakal hamd, ili wajue sasa imamu ameitajili, imamu amesujudu, imamu amepiga salamu. Hiyo yawezekana, lakini mambo ya kuandama bila kujua hakuna, huyo si imamu wako. Wa an ya'lama intiqalati imamihi, na ajue manakiliko ya imamu wake. Kwa hivyo wenye kujenga misikiti ya wanawake, ile mambo au pige mkuta, ukuta hakuna hata yani matundu matundu, ama tundu liko juu kule, kunani uchaji Mungu huo ambao Maka watu uswali wanawake hawa wanaume. Sisi huku haya tusiambatane, lakini paweko zile venta, sijui twa venta sijui nini, yale ya kuonesha kule waonana, ama kioo kile cha tinted. Hawa wanaume hawaoni huku, lakini hawa wanawake waona kule. Haya makosa, ukitembea baadhi utaona mahali ukuta namna hii, kisha utaambiwa hapa mpa wanawake. Sawa, wanawake wafuata kule, wamuona imamu, wajua kule kuendelea nini, ama juu pamefinikwa kote, wao wafuata spika, hamfuati imamu. Sasa ile spika hata imamu akikosea Allahu Akbar, ama kuna maamuma wengine huja wakapiga Allahu Akbar, ikaingia paka kule. Sasa itakuwa si imamu wame, kisha utasikia tena Allah. Sasa imamu mwenyewe ase Allahu Akbar. Sasa utakuwa kuna swala gani? Lazima wajue, waone kuwa huyu amerukuu, ametadili, imetokea chochote, wapate kujiongoza. Na kuna wakati imamu hukhalifiwa, huwezi ukamkhalifu imamu, ila uwe wajua huyu imamu amepotea. Kwa hivyo hutokea kwa wanaume na kwa wanawake. Sisi tukisoma pale Mambrui, kuna baadhi ya wazee wakija hupiga ile takbira kwa nguvu, Allahu Akbar. Saa ingine umesujudu wewe, Allahu Akbar, utarudi. Ukirudi kumbe imamu hajapiga, ni huyu huko alopiga, utarudi tena. Sasa itakuwa swala za vinyume nyume, wanaume tu. Na saa ingine spika ya msikiti wa Juma pale Mambrui pana riadha na msikiti wa Juma ziko karibu karibu.
Sasa kule Ezeka kasema wala dhalin, we riadha itikia amin, kumbe si yetu hii. Sasa hutokea ama kule akasema Allahu akbar, msikiti ule, we ukaenda huko. Sasa ikiwa salama ukienuka utamuona imamu wako hajaenuka. Sasa ikiwa we hujui imamu humuone ama huoni chochote, uko tu yao yao, umeingizwa kama katika tundu ama banda, sitaswali zihoja mpaka ujue namna maguru ya imamu wako. Wa an yajtamia fi masjidin, na wakusanyikane imamu na maamuma katika msikiti, au fi duni 300 dhira'in, au chini, au katika sehemu iliyoko chini ya dhiraa 300. Dhirani hii ba pima, hii ni ba, hii ni dhiraa. Tamam. Haya, kwa hivyo dhiraa 300 distance, urefu wa imamu na maamuma usipite dhiraa 300. Wa an yanuya alqudwata, na anuie kuandama. Wewe kama wamfuata imamu tia nia kuwa wamfuata. Wa an yutabi'ahu, kisha na amuandame imamu wake. Wa an yutabi'ahu, na amuandame imamu wake, amfuate. Sio imamu yeye amerukuu, wewe wenda kinyume, ama umempita imamu, hakuna hii. Wa ghairuha, na nyinginezo. Ha? Na nyinginezo. Qala al-imamu, na amenena al-imamu Shafi'i, wala uhibbu li ahadin, wala sipendi kwa yoyote, tarka aljamaati, kuwata swala ya jamaa, walau sallaha, na ijapokuwa ataswali hiyo salatu jamaa, binisaihi, na wake zake. Ukikosa jamaa na una wake zako, swali nao upate tu jamaa. Au raqiqihi, au mtumwa wake, swali na mtumwa wako. Au ummihi, au mamake, swali na mamako. Au baadha waladihi fi baitihi, au baadhi ya wane katika nyumba yake, au baadhi ya wane, wane ni watoto wake, fi baitihi, katika nyumba yake, uswali nao ili tu upate fadhila za jamaa. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa wa radiyallahu an mashayikhi wa mashayikhina wa abaina wa ummahatina wa kull am wa antum bikhair.